Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Karibu tena na tena, hii ni sehemu special zaidi haswa katika mitanange ya kimichezo. Mimi niko buheri wa afya kabisa kukuletea kile ambacho chenye kujiri kuhusu masuala ya kisoka. Langu jina nafahamika kama Chibwaga, that's my name. Wengi wananifahamu hivyo, unaweza kunipata pale kwenye Instagram yangu ikawa umetisha zaidi na kupata details dondoo nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Leo tunaangazia katika upande ule wa Jangwani. Wengi wanaifahamu klabu ya Yanga na sasa hivi wako mbioni kuelekea kucheza mchezo wao ambao utachezeka siku ya tarehe 23 karibia. Kama unavyofahamu, Yanga wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya klabu ya Namungo, mchezo ambao utachezeka siku ya tarehe 23. Mpaka sasa hivi klabu ya Yanga ndiyo klabu ambayo inaongoza ligi kuu katika ligi maarufu kabisa Tanzania ifahamikayo kama NBC Premier League. Mengi yamezaliwa, mengi yamezungumzwa na mengi pia yanatarajia kujitokeza katika mchezo huo, na tunafahamu mpaka sasa hivi klabu ya Namungo haipo katika mazingira mazuri, lakini pia vile vile klabu ya Yanga ipo katika mazingira mazuri katika masuala ya kisoka. Kama hivyo unavyofahamu, klabu ya Yanga ndio inaongoza ligi kwa kuwa na pointi nyingi zaidi na anayefuata ni klabu ya Simba. Mpaka sasa hivi klabu ya Simba na Yanga kuna uwiano wa upishano wa magoli na pia vile vile kuna uwiano wa upishano wa pointi zaidi ya pointi 10. Sasa wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi unafuatilia, lakini pia vile vile unatamani kujua, je, ni kwa ukubwa gani na kipi ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu? Je, klabu ya Yanga inaweza kufanya yale ambayo wanayafanya kila mchezo ambao wanakuwa wanakwenda kucheza? Lakini pia vile vile katika klabu ya Yanga tunamwangalia vipi Mayele katika mchezo huu dhidi ya timu ya Namungo? Unaangalia Mayele staili yake ya ushangiliaji. Kuna mchezaji pia katika klabu ya Namungo alikuwa na staili yake ya kipekee ambayo aliweza kuwa akiwakamata sana mashabiki. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90 kuelekea katika mchezo huo. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kufahamu kile ambacho kitakwenda kujiri katika mchezo huo maarufu zaidi, ambapo watu kutokea kule katika mkoa wa Lindi wakikumbana na klabu kutokea hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Subscribe, like na ku comment.